Michezo, njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. William, vipi?
Bwana, sio shwari sana, lakini shwari kwa sababu tunapumua.
Si shwari sana.
Lakini shwari kwa sababu tunapumua. Unajua
Nini tena majanga yamekupata ndugu yangu?
ndugu zetu, ndugu yangu, kama ambavyo unajua ndugu zetu huko wanasema tayari tena washamparua mnyama manyoya. Sasa hivi mnyama anaonekana kama paka.
Mnyama anaonekana?
Mnyama anaonekana kama paka. Watu washamparua. Kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa chama langu Simba Sport Club. Tumepoteza mchezo dhidi ya mpinzani wetu. Of course tulikuwa tunapaswa kupoteza mchezo kwa sababu kwanza hatukuwa bora. Hatukuwa bora, ndio maana unaona timu iliyokuwa bora kiwanjani imeenda imeshindwa. Hatukuwa bora kwa sababu hata namna ambavyo ya maandalizi tulivyoyaendea moja kwa moja unaona kulikuwa kuna masakata masakata mengi ambayo yalitokea kabla ya dabi. Nadhani pia kwa namna moja ama nyingine ametunyong'onyesha, kwa sababu mpira siku zote mimi naamini mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi. Kama unavyoiona gari inavyotembea na matairi yake, kazi kubwa inafanywa na gearbox pamoja na engine. Jana maeneo ambayo Yanga walituwini kwanza ni eneo kubwa la kiungo. Na mpira una vitu vitatu, una quality, una game plan ambayo kocha ndio anahusika zaidi kwenda kupanga game plan namna gani mchezo huu mnauendea. Of course kwenye game plan kocha alifanikiwa kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20 unaona Simba tuliwaelemea Yanga kwa namna moja. Shida kubwa safu nzima ya ushambuliaji ya Simba ilikosa ukatili kwenye eneo la mwisho, ndio maana unaona kwa dakika 20 zile zote tulizowashambulia Yanga hatukuweza kupata chochote kitu. Lakini wao Yanga wakaja wakafanya mashambulizi mawili, shambulizi la kwanza ambalo lilienda nje ya goli, lakini shambulizi la pili ambalo likawapa goli na ndo ikawa ndo goli pekee kwenye mchezo. Kwa hiyo kwenye eneo zima la kiungo baada ya Yanga kuona kwamba Ibrahim Jabar anakuwa huru sana na kiungo wake mkabaji ambaye ni Kagoma, wakaenda wakamtafutia dawa, wakaweka viungo wengi wa katikati waende wakajaribu kuwa alas washambuliaji wetu wa Simba. Unaona Yanga wakaongeza usharp na pia kufanya migongano mikubwa sana wakina Libasugwea wa kuwaruhusu watembee na mipira. Kwa hiyo wakatumia hiyo advantage na wakaenda kuliwini kulitawala dimba la kati. Ndio unaona kuanzia dakika ya 30 mpaka dakika ya 85 Simba ikawa imepoteana kabisa. Ikaja ikaamka dakika 5 za mwisho kuanzia dakika ya 85 mpaka dakika ya 90 ndio kwa mara ya kwanza Simba Sport Club tukapata on target ya kwanza. Moja kwa moja unaona siku ya jana, kwanza tuwapongeze Yanga, walikuwa bora kiwanjani, Simba hatukuwa bora, ndio maana hatukuweza kushinda japokuwa tulikuwa tuna siku nzuri sana.
Haikuwa rahisi kama kile mmoja alivyokuwa anafahamu, lakini dhahiri bin shahiri, na niko hapa kuadhirishia wadau wengi wa kimichezo na burudani ya kwamba ni mwaka wa 5 sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara na ngao ya jamii, Simba Sports Club kageuzwa kwa mbogo dhidi ya Young Africans.
Siku zote wanasema wenye pesa hula vitu vitamu, ila wenye kuni hula vilivyoiva. Yanga jana unaona wenye pesa sajili yao ambao wameifanya moja kwa moja ndio imeenda imewalipa moja kwa moja, lakini Simba Sport Club tuna kuni ambao tunasubiri tuchochee, tupike chakula kiive, ndio tuje tunufaike na matumbo yetu. Ndio maana unaona sisi wachezaji wetu tunawapa muda, tunahitaji wapate muda ili kusudi waweze kuingia kwenye muunganiko, lakini Yanga wenye pesa wanahitaji mchezaji mzuri wampe mpira aende akacheza. Ndio imedhihirika jana kwa Changwanda nafasi moja ambayo ameenda kuwainua wana Yanga moja kwa moja. Ukiangalia kwenye sajili zetu sisi Simba Sport Club lazima turudi sokoni kwa sababu unaona kwenye eneo zima la ushambuliaji ambalo hatuwezi tukamtegemea Dumbia kama awe mchezaji kiongozi kwenye kikosi, kwa sababu tuna mashindano mengi hasa pia kwenye kimataifa, kwa sababu dirisha halijafungwa. Simba warudi sokoni tena wakatuletee striker force mwingine ambaye anaweza akawa anafanya mikimbio anarudi nyuma, lakini kwa striker kama Dumbia hawezi akatufikisha kwenye daraja lolote lile. Na tukiendelea kumvumilia Dumbia ni sawasawa na kuvumilia pia ubingwa, kusema kwamba mpinzani wetu aendelee kuchukua mpaka atakapochoka. Kwa Simba Sport Club huu ni ukweli mchungu. Lazima turudi sokoni tukatafute striker. Aidha wadabo wawe mastreka wawili au kumwacha Dumbia kuleta striker mwingine. Kwa striker wa Kitanzania pia kuna striker mwingine yuko zake JKT pale Mbweni anakula pweza tu, Paul Peter Kasunda. Ukiangalia kwa namba zake kwenye ligi amemaliza na magoli 9, kwenye CRDB amemaliza na magoli 5. Unaona kabisa ni performance nzuri na ni namba nzuri sana. Kwa eneo la mshambuliaji pia ni replacement sahihi sana.
Kwa mwalimu. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wetu tunawasaidia kwa sababu unajua viongozi wetu ni wazee, akili pia kuna wakati zimechoka. Kwa sababu sisi tupo vijana mashabiki tunawaambia tu mbadala wa mwalimu, mwalimu hayuko Ulaya wala hayuko Mali, yuko tu hapa Mbweni JKT, wamlete pale. Pia watuongezee mtu mwingine kwenye eneo zima la ushambuliaji. Kumtegemea Dumbia kwenye eneo la ushambuliaji hawezi kutupeleka popote.
Umezungumzia kwa swala zima la Dumbia, lakini narudi kwako. Migongano ya viongozi huenda ikawa ni sababu ya Simba Sports Club kuwa na sintofahamu na kutokufanya vizuri haswa kwenye michuano mbalimbali ambayo wanaoshiriki. Dhahiri tumeshuhudia hapo jana kupoteza kwake. Siku mbili kabla ya mchezo viongozi wanaanza kugongana kuhusiana na Selemani Mwalimu.
Hiyo ni sababu kubwa kwa sababu huwezi kupata kimvuli kwa mti ambao umepindapinda, kwa sababu leo utahamia hapa, kesho utahamia pale, kwa sababu mti umepinda. Kwa hiyo hata kimvuli pia kina mama. Siku zote huwezi kukuta ukuta mbora kama msingi umeyumba. Kwa hiyo unavyoona haya yote yanayotokea, viongozi ndio sosi namba moja. Ndio maana unaona kwenye Simba Day bosi alijitoa. Wanasemaga kila siku bosi hatoi hela, lakini bosi akawaambia mimi pesa natoa na pesa nyingine iko benki. Kama wanataka waseme ni kiasi gani niweze kuwapa. Shida kubwa ni hawa viongozi ambao wanang'ang'ania uchu wa madaraka na pia hawajaweka maslahi kwa klabu, wameweka maslahi kwa ajili ya matumbo yao. Ndio maana unaona hata wachezaji wanaotuletea wachezaji wa daraja la kawaida. Kwa hiyo ugomvi wa viongozi ni source kubwa sana kwa haya matokeo. Pia kwa Simba Sport Club kwenye uwanja kuna shida, viongozi kuna shida, na hata mashabiki pia kwa upande wetu kuna shida, kwa sababu wote mashabiki hatuongei lugha moja. Leo hii ukimkuta Dr. Mohamed Hamis ukimuuliza shida ya Simba Sport Club kwa saa moja, ukimkuta ukimuuliza shida ya Simba Sport Club atakwambia tajiri hatoi hela. Ukimkuta saa 8 akiwa ameshiba atakwambia Mangungu ndio ana shida. Kwa hiyo hata sisi wenyewe mashabiki hatuongei lugha moja. Unaona kwa mashabiki kuna shida, kwenye upande wa uongozi kuna shida, lakini kwenye pitch kuna shida pia ya kiufundi. Shida ya kwenye pitch kiufundi inatibika kwa sababu ni issue ya kocha ambaye ameona yale mapungufu hasa kwenye mechi ya jana, akifanya replacement mule ya watu sahihi, nadhani tunaenda kuitibu hiyo shida. Shida ya Simba tukiongea lugha moja, tunaenda kuitengeneza Simba yetu.
Vipi sasa baada ya matokeo haya, dalili zikoje na mnaziona njia pengine labda msimu huu mnaweza mkatetea taji ambalo mmelipoteza mara 5 mfululizo dhidi ya watani wenu Young Africans?
Tukigundua mapungufu yetu mapema na kuenda kuyarekebisha mapema ule udhaifu ambao upo kwenye kikosi chetu, kwa sababu ligi ni mchezo wa kuangusha na kupoteza alama. Kwa hiyo kama tukigundua mapungufu tukafanyia kazi, tutaenda kwenye mashindano vizuri na tutaenda kupambana. Lolote linaweza ikatokea kwa sababu ligi sio mchezo mmoja, ligi ni mchezo wa marathon. Kesho unapoteza, kesho unashinda. Kwa hiyo tunaweza tukaibuka baadaye tukawa imara kama tutagundua mapungufu yetu mapema.
Nani amekukosha jana kwenye mchezo wa jana?
Kwa upande wa Simba Sport Club, Ibrahim Jabar ni kiungo ambaye akai na mpira, anaacha mpira utembee kwa faida ya timu. Kwa upande wa Yanga ni Changwanda, ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye anaonyesha na anaonyesha kabisa mpira kama ni kitu rahisi vile, anarahisisha mambo. Mimi kwa upande wangu ndo wao jana ambao wamenifurahisha sana kwa siku ya jana.